Haleluya. Wapendwa, leo ni wiki ya Pentekosti. Kama ambavyo nimetangulia kueleza ya kwamba Pentekosti ni siku ya 50 ilifuata baada ya Yesu kufufuka na kupaa mbinguni. Wakaambiwa wanafunzi wote wakae Yerusalemu, wakusanyike mahali pamoja, wasitoke. Siku 10. Maana Yesu alipofufuka alikaa siku 40 akidhihirisha ufalme wa Mungu, na ndipo akapaa mbinguni. Kwa siku 40 baada ya kufufuka akasema, kaeni ndani mpaka mvikwe uwezo. Na hiyo ndiyo maana ya kushuka kwa Roho Mtakatifu. Na walikaa, waliendelea kukaa, hawakujua ni muda gani. Wameambiwa wakae ndani. Kumbe siku ya 10 tangu walipoambiwa, tayari kulitokea tukio la Roho Mtakatifu. Kukatokea ghafla upepo, uvumi kama upepo ukaijaza nyumba yote walimokuwa wamekaa siku 10. Wakajawa na Roho Mtakatifu. Kukawatokea lugha ambazo hawakuzielewa. Kwa maana hiyo, Mpare akanena Kisukuma, Mjaluo akanena Kinyira, na Waarabuni wakanena. Yani unanena huijui hiyo lugha ni lugha gani. Lakini wale waliokuwa wanakuja pale, unanena lugha kama mbona huyu ananena lugha ya kwetu na sio wa kwetu na haijui. Lakini wakajifunza. Hiyo ndiyo siku ya Pentekoste. Na Yesu alikuwa amewaambia kwamba lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Akasema lamani akaweka katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa kumbe Roho Mtakatifu alishuka siku hiyo ya 50. Na siku hiyo ya 50 kulikuwa na tukio jingine. Ilikuwa ni sikukuu ya mavuno ya ngano, siku ya mavuno. Sasa siku ya mavuno inafanana na Roho Mtakatifu, na mantiki yake ni kwamba kanisa limeanza au kanisa limezaliwa Roho Mtakatifu alipokuja. Ndiyo mwanzo wa kanisa. Kwa kama ni kanisa mwanzo wake ni hapo, basi ni mavuno, ni mavuno. Kwa maana hiyo sasa, kumbe Roho alipokuja, aliposhuka, asingeshuka, kazi ya injili haingewezekana. Kazi aliyoiacha Yesu Kristo haingewezekana. Ndio maana akasema kwamba mimi naenda kuandalia makao, nitarudi tena kuwachukua, lakini ninapoondoka sitawaacha yatima, nitawaachieni Roho msaidizi, Roho Mtakatifu ambaye atanena kwa habari yangu. Sasa Roho Mtakatifu ni Mungu, anaabudiwa, lakini kazi yake ni kama mtu aliyetumwa kwenda kumchumbilia mwingine. Sijui kama ni Kiswahili kinaeleweka. Yaani kijana huyu angeenda kuchumbia, ila hajaenda yeye, akatuma wakili. Akaenda kwa niaba ya huyu kijana. Hajaonekana, hayupo, lakini huyu aliyetumwa ndio yeye. Kwa hiyo Yesu Kristo alijibakiza akiwa ndiye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kwa vyovyote vile anapokuwa pamoja nawe, ananena kwa habari ya Yesu Kristo. Anamhubiri Yesu Kristo, anasema habari za Yesu Kristo. Hasemi kwa nafsi yake, hajihubiri yeye mwenyewe.
Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kumwadhimisha Yesu katika maisha yako. Kwa sababu Yesu hayupo, badala yake Roho Mtakatifu anakuwa pamoja nao kumwakilisha Yesu. Ndivyo ilivyo. Sasa ndiyo maana siku ya Pentekoste inachukuliwa kwamba kanisa limeazaliwa, kanisa limeanza. Na kwa maana hiyo sasa huu ni mpango wa AICT. Nilikuwa leo nisisimame, lakini hivi vitabu na hii na nini nimelipata katikati, na ni vitabu viwili vyote ni hivi. Samali alisema, lakini sina kopi nyingine, ni kopi hizi tu mbili, ni 5,000 vyote viwili vimetungwa, lakini vilifaa semina ya wiki nzima. Lakini sasa mimi nimekaa nasimama kama lecture kuvilecture katika kipindi kimoja. Kwa hiyo sasa nitajitahidi, japokuwa sio kwa kila kitu, lakini hata ukienda chuo kikuu huwa hawafundishwi mstari kwa mstari mpaka kitabu lote. Ni lecture tu, utajua mwenyewe, sio spoon feeding. Sasa lakini Roho Mtakatifu yupo, atatusaidia. Huu ni utangulizi maalum kwa ajili ya kusimama. Lakini sasa niseme pia kwamba unajua, ninaposimama mimi narudia kusema na nitakuwa nikirudia, ni kama Yohana Mbatizaji kwa Yesu Kristo. Aliulizwa, tunakuona Yohana Mbatizaji, wewe ni wa juu sana na una wafuasi wengi. Ametokea na mwingine anaitwa Yesu Kristo, tunasemaje kuhusu huyo? Si tunakufuata wewe. Sema yule, yani mimi ni mdogo hata sistahili kuinama tu, kule kufunguza au kulegeza gidamu. Gidamu ni zile kamba za viatu, yani sistahili kabisa. Akawaogopesha, akasema kumbe. Lakini kuna watu, kuna watumishi akisimama ni zaidi ya Yesu. Yaani ukimwamini ni zaidi ya Yesu. Na matangazo ni picha ambalo kutoka kona mpaka kona mpaka kona mpaka kona. Sasa hapo anajulikana Yesu kweli? Au ni yale mapicha? Mapicha picha, manini kwa kweli kwa mimi huwa ninakwazika, siwezi kufanya kitu kama hicho. Ni bora uwepo tu msalaba hapo hapa na nani, hata nisionekane. Kwani mimi nani? Yesu anatakiwa aonekane. Na yeye Yohana akasema mimi sina budi yeye hana budi kuzidi bali mimi kupungua. Kwa hiyo sasa tunaposimama kusikiliza neno, na mimi ninaposimama kuhubiri, sijidhani kama nani. Ninafikiri nipotee kabisa, baki sauti aonekane Yesu. Kama maneno yangu mengine yatakuwa yanajiinua mimi, nikigundua ninatubu. Nikigundua ninatubu, kwa sababu Yesu ni mkuu mno. Mungu ni mkuu mno. Akisema nishuke hapa leo ndiyo siku yangu ya mwisho, dakika hiyo hiyo mchungaji mmoja alihubiri akasema hivyo, baada ya kumaliza akaanguka, ndio akaenda mbinguni kwa namna hiyo. Tena hakuwa mbali, ni hapa Chang'ombe tu. Kwa hiyo sasa Mungu ni mkuu mno. Ninawaomba tusikilize neno la Mungu. Haijalishi sijui nilikukwazia wapi, ningekuwa kwenye vijiji vyetu. Haijalishi nilikukwazia wapi, ni sauti yangu tu. Chukua, achana na mimi. Sijui kama sijakwaza mtu, sijagombana na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo tena niseme kwa kipande kingine. Haya makanisa kwa maana ya madhehebu ikiwemo AIC, KKKT, Anglikana, Moravian, Assemblies of God, TAG, Swinali, yote sijui yako mangapi. Ni sawa na frame hii ya miwani hii hapa. Ni sawa na frame. Hii ni miwani ya lensi.
Tukitoa, kumbe ni kagumu. Tukitoa hizi lensi hauwezi kuitumia tena. Kwa hiyo thamani yake iko kwenye lensi hapa. Kwa hiyo AICK si na nini, vyote ni hii frame tu. Hatumiliki kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu liko KKT, liko AIC, liko si wapi, liko TAG, liko pale ambapo watasimama na ukweli wa neno la Mungu, na mtu akasimama akasema ya kwamba mimi ninakiri ya kwamba Yesu ndiye Bwana. Imeandikwa, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba ni Bwana na ukaamini kwa moyoni kwamba alifufuka katika wafu, umeokoka, ndio umejiunga kuwa kanisa. Na unapokiri hivyo, unapojiunga, kumbuka wimbo wa UVC ni kwa neema. Neema, mnaofahamu hiyo neema, sio kwa matendo. Unapojiunga, nimekiri nani, usifikiri wewe ni mjanja, umemfahamu Yesu, umefanya haya yote. Ni yeye alishaanza. Ni mstari hiyo ambayo nilishazoea kuisema ya kwamba maana yeye aliyetujua alitujua tangu asili, akatuchagua tangu asili, akatuita tangu asili, akatuhesabia haki tangu asili, akatutukuza tangu asili. Mambo matano aliyafanya tangu asili. Ndiyo sababu leo uko hapa. Wale ambao hakuyafanya hayo tangu asili hawako hapa na hawawezi kuelewa hichi ninachokisema, na wala hawawezi kukubali kukaa hapa kabisa. Hata kama utahubirije, ataokoka yule ambaye tangu asili amechukuliwa. Hata kama uhubiri mpaka haleluya, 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 mwingine aje tu, ndugu yangu muamini Yesu, anaweza akaokoka kwa huyu aliyesema ndugu yangu muamini Yesu, na sauti imefifia fifia. Wewe ulishamshindwa. Tulikuwa Ilalila, tulikuwa na baba mmoja jirani tu, baba yake alikuwa ni mwinjilisti na yeye yupo, lakini alikuwa ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Yaani mke wake anakuja, watoto wanakuja, ukienda tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja kabisa, tuko pamoja. Mpaka nilihama. Akaja mchungaji mwingine. Alipokuja huyo mchungaji aligusa tu. Leo hii ni mchungaji huyo bwana. Akageuka hapo, akaanza kusali, akaani, akachaguliwa uzee wa kanisa, ikaja ete, akahudhuria, akasoma. Leo ni mchungaji, amesoma NASA Theological College. Leo ni mchungaji. Lakini nilijitahidi na bidii zangu zote ngo, ilikuwa wakati haujafika. Kwa hiyo sasa usijione mjanja, sikiliza neno la Mungu. Hebu ushike kile ambacho Mungu anasema, kwa sababu umepata neema. Sasa somo ni refu, ingekuwa na nini ningewaomba nani wakachaja hapo, ila sasa ndio hivyo, tuvumiliane. Sasa nianze rasmi. Wapendwa, somo letu leo ni kutumika kwa karama, upendo na kukua kiroho. Kutumika kwa karama, upendo na kukua kiroho. Ni mambo matatu yapo, si manne. Jambo la kwanza pale ni kutumika. Kutumika. Kila mtu atumike, kila mtu atumike. Lakini kwa njia gani? Kwa njia ya karama. Tumike kwa njia ya karama. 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 Lakini si karama peke yake.
Huwezi kuacha linalofuata upendo. Upendo lazima utumike. Upendo ni lazima. Lakini haikomei upendo tu. Ni nini? Kukua kiroho au ukomavu wa kiroho. Ndipo hapo utatumika, ndipo hapo utafanya vizuri, na ndipo hapo utalingana na wito wako. Utaingia kwenye mpango wa Mungu, utaingia kwenye kusudi la Mungu, utakaa vizuri kabisa kama kwenye ndege boy, sio nini nini hiyo. Umekaa kwenye viti umetulia, na baraka utazipokea. Hicho ndicho ninachotaka tukijue hapo, na ndivyo ninavyotaka. Sasa tukapata somo la kwanza. Hii mistari uiangalie na kichwa kinavyosema, halafu ufanye calculation linaingiaje mistari hiyo. Mstari wa kwanza ni Efeso 4:15-16, inasema lakini tuishike kweli katika upendo. Upendo umeiona hapo kwenye heading. Sawa. Kuishika kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote. Na kukua huko kupo wale. Kukua nini? Kiroho. Anasema yeye aliye kichwa, Kristo. Kumbe kukua ni kumfikia aliye kichwa, yani Kristo. Na anasema katika yeye, yani Kristo, mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo. Kwa msaada wa kila kiungo. Hicho kiungo ndicho vyo karama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wa muhimu, lazima kiungo chako, karama yako ishikamanishwe kwenye mwili wa Kristo. Sasa ukiwa mzembe, ukiwa hujui, sasa unapoteza muda, unakula hasara. Mbona kama ni mchele, mpunga unaliwa na ndege, wewe upo, utavuna nini sasa? Anaendelea kusema ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo. Sikiliza, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, hukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Vipawa ni muhimu, na kutumika ni muhimu, na upendo ni muhimu. Tutaona somo la pili linakuja. Somo la pili ndio liko kwenye kitabu hiki. Niliweka hilo kusapoti. Somo la pili linasema, kwa sababu hiyo na kukumbusha uichochee karama ya Mungu. Karama iko pale iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kutumika kwa karama, upendo na kukua kiroho au kukomaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuhame hapo. Tunataka tuhame hapo. Tunahama, tunakuja. Mimi nimehama, nimeingia kwenye peji nyingine, kusudi la somo. Kwa nini somo hili? Sasa nisikilize vizuri. Kwa nguvu na mshikamano thabiti wa karama. Umeelewa? Nenda na kichwa cha heading. Kwa nguvu na mshikamano thabiti wa karama, upendo na kukua kiroho, tupate kuishi kwa kusudi la Mungu na kugusa maisha ya wengine wengi popote walipo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Hatuwezi kugusa watu wengi, tunaishi kwa hasara. Kama hatuwezi kuwafikia watu wengi wakaguswa, kama maisha yako hayawezi kumgusa mtu baada akajisikia kwamba kumbe kuna Yesu, kumbe kuna hili. Yaani wewe akikuta ni pilipili tu, ni washawasha, ni nini, mpaka hana lengo, akifika kwako anapotezea, unaishi kwa hasara katika mwili wa Kristo. Sasa ndio maana ya hili somo. Naomba niangazie hapo kidogo. Hapo kuna neno mwanga, na huo mwanga unatoka kwenye chemli. Jamani, akisamani kidogo hapa. Sasa njia rahisi ya kuishuhudia imani yako, ya kufikisha kusudi hili, imesema ni mwanga. Unaanza na ile M, ile M, ile M. M ni maombi. Lazima maombi. Lazima maombi. Uwe mtu wa maombi. Kama uko mkavu mkavu, Jumatatu mpaka Jumapili unapiga menyu, unapiga lishe kama zote, milo yote mitano kwa siku. Halafu na wiki inayofuata na ingine, mwezi umeisha, na ule mwezi mwingine, na ule mwingine, na ule mwingine, na ule mwingine. Hapo iko shida. Yaani huwezi ukautesa huo mwili na roho na yenyewe ikashiba. Sasa hapo maombi yapo, na maombi ya kujitesa, hakuna kula. Unaweza ukafunga hata kula vitamu vitamu. Mnapenda Big G, si ndio? Chai, keki, si nini, vitamu vitamu. Ngo. Kama ni mboga haina chumvi, masuku. Kama ni nini haya. Kula hivyo, lakini umlilie Mungu, ulishe roho. W ni washuhudie wengine kwa upendo. Na A ni andaa ushuhuda wako. Lazima uwe na siku na muda wa kuwa unaandaa ushuhuda. Unajitathmini, hivi mimi, hivi nilivyo hapa, najua kuimba hivi, kasauti kanyororo, kanatetemesha mpaka hata nyoka anaweza kutoka pangoni, hata mjusi akachungulia hivi, nani anaimba? Hivi mimi, mbona? Na wewe unajiuliza, unaandaa, kwa nini imekuwa hivi? Unawashuhudia wengine ili waje na wao wafuate uzuri ulioupata, hali ulio nayo umeipata pataje? Lakini lazima ukae uandae huo ushuhuda. Alafu eni, nenda kwa ujasiri wa Roho Mtakatifu. Uende sasa. Usiwe yani ni kulala tu, ni kulala. Uende, upite unapoishi, unapouza machungwa hayo, unapouza sijui unafanya biashara gani, hapo hapo haina maana ya kwamba uache biashara. Hapo hapo nuru itawaangazia hapo hapo. Lakini kama wanakujaga kuna nani hapo amekanyaga nani tu hapo, si kuna shefu zingine za vyoo wameandika usiegemee. Maskini amekosea kidogo tu, amejisahau akanya. Pumbafu sana, pumbafu sana. Alafu wewe usicheze biashara yangu. Matusi kama yote anayaoga. Hapo kweli taa itawaka hapo. Msaidie. Unajua umeliona hapo palipoandikwa pale. Jamani, pole samani. Nini? Kwa usijali. Nikuhudumie nini? Hivyo inatosha. Na hizo pumbafu sana, si manini yote. Hey, hey. Na wateja wanakusambaa mwisho. G, gusia maisha yao. Na A, alika wamjue Yesu Kristo. Ndilo kusudi hili linatimia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo kusudi hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tumehama hapo. Tumehama hapo. Tunakuja maneno ya utangulizi. Kila mtu huanza maisha kwa kuzaliwa kama mtoto mchanga.
Katika mazingira ya wazazi wake. Tunawajua watoto, tunao, lakini hata wewe ulikuwa mchanga, hata wewe ulikuwa tumboni. Nikikuuliza maini ya mama uliyaonaje, alikuwa anahemaje, ulishikaje, hujui. Ulikuwa mchanga, ulikuwa hujui. Hivyo wakati akiwa mtoto, kuzungumza kwake, ufahamu wake na kufikiri kwake huathiriwa na hali ya utoto. Mtoto. Lakini anapokuwa mtu mzima, mambo ya kitoto hutoweka. Hali kadhalika katika maisha ya kiroho, mtu huanza akiwa mchanga katika maeneo hayo matatu, yaani kuzungumza, ufahamu wake na kufikiri kwake. Maeneo hayo matatu anakuwa mchanga, lakini hatakiwi abakie kuwa mtoto mchanga. Kwa hiyo mtoto huyo huhitaji mshikamano thabiti. Tunaanza kusogea pointi yetu ya kichwa cha habari. Huyo huhitaji mshikamano thabiti na watu wenye karama. Na nani? Watu wenye karama, upendo na waliokomaa kiroho, ili pia akomae na kuishi kwa kusudi la Mungu na Roho Mtakatifu. Na sasa tunaelekea kwenye somo. Paulo alisema, tutaiona huko mbele. Kuna hali ya utoto lazima. Kuna hali ya utoto, uchanga kiroho. Uchanga kiroho tutaipitia. Lakini humu wote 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 yawezekana tunazidiana kukua. Tutaona huko mbele. Sasa basi, nawakaribisha tupate kutafakari juu ya dhana ya kutumika kwa karama, upendo na kukua kiroho. Hiyo ni dhana. Sasa karibuni katika hilo. Sasa tunakuja kwenye neno karama. Kutumika kwa karama. Kutumika kwa nini? Kwa karama. Ile head inasema kutumika kwa karama, upendo na kukua kiroho. Tunakuja kwa karama. Mungu hutoa karama kwa neema yake ili zitumike kwa huduma. Karama hutolewa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya huduma na kulijenga kanisa. Sasa Biblia imeandikwa kwa lugha ya Kigiriki au Kiyunani, Agano Jipya. Agano la Kale imeandikwa kwa lugha ya Kihebrania na Kiaramayo, sehemu ndogo. Kwa hiyo sasa ukitaka kuelewa neno vizuri, rudi kwenye lugha za asili. Na kama hujui lugha za asili, kuna namna sasa mitandao nini wanakuletea, unafika kule, unasoma, unatafakari, wanakufafanulia. Hakuna shida sasa hivi. Sasa lugha za asili ni hizo. Kwa Kigiriki inaitwa charisma. Charisma ndiyo maana ya karama. Sasa Mtume Paulo alimtia moyo Timotheo kwa kusema, usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Ukiangalia Timotheo ya kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Lakini ni vigumu kuelewa pale anaposema usiache kutumia. Kuna maneno hapo chini, wazee huwekewa mikono ilikuwa ni ishara na uthibitisho juu ya wito maalum kwa utumishi na huduma za kiroho ikiwemo uongozi wa kanisa. Sisi katika kanisa letu bado anapochaguliwa kuwa mzee wa kanisa awekewe mikono. Ni ishara ya kuthibitisha Kuingia na wito katika kumtumikia Mungu. Ilitokea, ilikuwa inafanyika hata tangu zamani. Ukiwa mchungaji ni kuwekewa mikono. Sasa kwa AIC tulikuwa tunawekewa mikono zamani sana, tulikuwa hata hatutumii kola, ilikuwa ni tai tu, hakuna majoho. Kwa hiyo amekataa. Ila kuna kipindi cha askofu mmoja anayeitwa Nyagwaswa, alikuwa ni international preachers, alikuwa ni mhubiri wa kimataifa, lakini ukienda kule wanaamini kuna mikono iliyotokea kwa mitume wale 12, anabandikwa, anakufa, anabandikwa. Ukibandikwa sasa, na mimi nikimwekea mikono ni ile iliyobandikwa, ni ile apostolic succession wanaita. Ilikuwa hivyo. Sasa alionekana huyo amewekewa mikono na nani? Ile line wanaijua, line inatokea wapi? Line ni inatokea wapi? Akawa anapata kikwazo, ikabidi aingie mle, ndio ikavutwa kaja kanisa la Anglikani. Tumeingilia kwenye Anglikana, kina Kivengele huko Lusiba Maila na wene, tumeingilia pale, ndio tukapokea mikono ambayo sasa Takuanda anaweza kwenda Kenya akahubiri huko, na huyu amewekewa mikono na nani na nani, ukitrace, wewe hubiri. Ilikuwa na kikwazo pia, japokuwa hakuna shida. Lakini ndio hivyo ilikuwa. Kwa maana hiyo kuwekewa mikono maana yake ni kwamba mamlaka yanashuka, utume unashuka, kibali kinashuka. Ndiyo maana hata Daudi akakataa kabisa kumpiga, kumuua yule Sauli ambaye alikuwa mbaya mpaka Mungu amemkataa, ila tu ile mikono. Wakamwambia chinja na kuchinja, huyu umepiga Goliati, umepiga simba, huyu anakufanya ni tayari, huyo maliza na kumaliza. Daudi akasema siwezi kunyosha mikono yangu juu ya mti wa mafuta wa Bwana. Amekengeuka, ana madhambi, amekosa kibali, Bwana atammaliza mwenyewe, sio mimi. Hata kama ni mchungaji, ni mzee wa kanisa, nikijidai kuna fimbo. Akimwona mzee wa kanisa ukimwona amewekewa mikono, achana nayo, sio kapata balaa bure, achana naye, ila asijidai. Kipo kipigo, kipo kipigo, kitamtosha tu, kitamtosha tu. Yaani mwachie Mungu, yeye mwenyewe anamwezea, si ndiye aliyemwita? Anamwezea. Usihangaike ukapata na laana. Yupo anayemwezea, hata kama atakuwa mkorofi vipi. Huyu mkorofi kwa Bwana wako atakipata tu. Kwa maana hiyo ndiyo hiyo. Pointi nyingine hapo, karama za Roho zinaweza kuzimika au kufifia zisipotumika au kuchochewa. Ndiyo maana akasema tumika kwa karama na upendo na kukua. Usipotumika itafifia. Ni kweli, mtu aliyezoea kuimba, kuingia kwenye kwaya anaimba, anaimba, huwezi kukompiti naye kila siku yeye anaimba, wewe ndio uchomokeze siku hiyo hiyo useme nitashindana na, huwezi. Ndio maana nawaalika jamani, ziko hapa kwaya mbili, mkono wangu wa kulia na mkono wa kushoto. Namaanisha hivi vyombo, lakini wapo wanaohusika navyo. Karibu umtumikie Mungu, usizike talanta. Unaweza, yani wewe kukaa tu alafu ukifuatilia pengine hata nafasi unayo kuliko hata wanaoimba. Kuna wengine wamebanwa sana, kuna wengine waalimu. Jamani, mkiona walimu hajaja mazoezi hapo, msiona wewe basi hawezi kuacha ile kazi jamani. Na hiyo kazi ndio tunapata, ndio wanapo tunapata humu. Hasa ukimzimisha atakuja tunaye kama atajitahidi tu, simu nao jamani. Kuna wengine wagumu kweli kuelewa. Mbona yeye alikuwa haji mazoezi, atafanya. Sio hata kwenye mitihani huwa tuna, si kuna QT, si ndio? Qualifying test.
Si qualifying test ni form 4 kwa miaka miwili badala ya minne. Atafanya qualifying test, ataimba tu. Muwe tumieni upendo tu. Msivurugane. Karama zifanye kazi. Njoo. Mimi huwa sina upendeleo kwamba nenda hapa, nenda hapa. Sigawi kwayo nenda hapa. Wewe njoo. Ukiniuliza nitafumba macho. Fumba macho na wewe. Labda kama umeshindwa sana niandike karatasi, mtindo wangu nitupie hapo. Kama kuna Antiokia na UVC, chagua. Ukichagua si umeshindwa wewe mwenyewe. Chagua, ukichagua siumii, maana wote wa kwangu, watoto wangu wote. Siumii na wala siwezi kuumia. Kwa sababu utaimba hapo, utaimba hapo, hapa. Kila kitu ninakula ninashiba. Bwana ni mwema sana. Halafu niwaambie, tuna kwaya mahiri sana. Hebu tuzipe ushirikiano na kuziombea na kuzipenda. Msiziseng'enye. Mziombee. Tutakwenda parefu. Nimemaliza hilo, sitarudia tena, muda wangu usije ukanani. Bwana Yesu asifiwe. Nahama. Tunahamia nini? Upendo. Tumika kwa karama, upendo. Tunahamia kwenye upendo. Kwenye upendo. Patamu hapo. Upendo ni kwa neno la Kigiriki unaitwa agape. Yaani ni upendo wa kiungu. Huu ni upendo wa kiungu. Nafikiri kwenye semina za nyuma ni upendo wa kiungu na ni upendo usio na masharti. Na upendo huu ni wa kujitolea, wa kujitoa. Nimekosea tu kujitolea, lakini kujitoa. Kujitolea ni jepesi sana. Kujitoa. Hebu nieleze. Kuku anaweza kujitolea mayai, sawa? Ng'ombe anaweza kujitolea maziwa, lakini kitimoto anajitoa. Umenielewa? Kitimoto anajitoa, hajitolei. Tuko pamoja? Ila kuku ndio anajitolea mayai na ng'ombe anajitolea maziwa, kujitolea. Lakini kitimoto anajitoa yeye mwenyewe, chwa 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 olio. Kwa hiyo upendo huu ni wa kujitoa, sio wa kujitolea. Ukimkuta mtu amezidiwa, usiseme nayo ni uzembe wake, tunaye hapa uzembe wake, uzembe, uzembe. Hasa simsaidie tu, upo kwa ajili yake. Nisema kwamba ishi kwa ajili ya wengine, utabarikiwa. Ukiishi kwa ajili yako mwenyewe, ndicho kitu kinaitagwa uchoyo, ubinafsi, individualism. Hao wenzetu huku huwezi. Kule Marekani na kule kuna individual. Ni wewe na hela, ni wewe na vyako, ni wewe na... Sasa huku ni wewe na jirani. Ndio wanasema majirani hawafichani nini, usijibu. Kisukuma hicho kibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari unaotuongoza unasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Ni Timotheo wa pili 1:7. Paulo anamaanisha kuwa kazi ya Mungu haifanywi kwa woga, bali kwa ujasiri katika upendo wa kweli. Vipawa, karama, na ndiyo maana ukisimama pale ni kama simba. Nilitaka ila muwe mnapunguza kidogo vyombo vinapiga humu pu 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 mpaka inataka kuna wengine humu watataka kufanya nini? Ngoja niende nje. Sasa wakienda nje sasa mteja si ni mfalme jamani. Nani atakusikiliza? Kuna wengine wanashidaga na nini? Ila niwaambie, ukibalance vizuri, yani zile sauti inatoka yote Hivyo na kamuziki usikafifishe sasa. Unakaleta kana karibiana kanaenda kidogo, ile sauti inazidi kidogo. Walimu wanajua tu kubalance. Kataingia utaanza kuota na malaika wanashuka vile na nini, yani mpaka na machozi yanaweza yakadondoka. Yani unaingia, yani mpaka hata nyoka anaweza kutoka kwenye kuja kuchungulia. Yani kale katamu kale. Lakini ni kumuudhi mwingine, unamuudhi. Ona dogo unataka kutoka tena, kama hayo manani yamemtazamia, sio si kanisa letu dogo. Yamejaa yote hayo. Ukienda kiafya, kibiolojia, baada ya muda kuna shida ya moyo. Kwa msiimbe mna kujimaliza, si ndio? Kujimaliza kwa vipawa. Msijimalize. Mwende kwa nani? Sometime tutakuwa tunaleta na masomo ya afya, lakini sio wakaribie kwamba mmekosea sana sasa siwapendi. Hapana, sio. Tunaongea tu. Paulo anamaanisha kuwa kazi ya Mungu haifanywi kwa woga, lakini huu ni upendo unaowahudumia wengine kwa moyo wa unyenyekevu, kwa kutanguliza maslahi yao. Ni upendo wa kujitoa kwa ajili ya wengine hata kama kwa gharama binafsi. Unajua watu wakiwa kwenye kikundi, kwa mfano kama Antiokia UBC, makatibu si walimu, wakati mwingine wanatumiaga gharama zao kabisa. Kikundi chochote wale mkiwaweka kutumika humo ni kiongozi, ujue kama kabisa siku moja atatumia ya kwake. Huwezi kukwepa, hutakwepa. Sasa kama na huku anatumia ya kwake, kakosa kamoja tu ndio mpaka atakaposikia. Wakati mwingine unajua nini? Unawete mkaongea watatu hapo, shu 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 shu, hiyo shu shu shu, mmeelewana, kumbe mwingine ni Yuda Iskariota. Hapo hapo huenda ametuma na message, sasa tuko hapa, anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi. Sasa hao ndio wasiokuwa kiroho. Kwenye vikundi, kwenye vikundi, kwenye vikundi. Angalieni, somo hili ni muhimu kwa kweli. Utawavunja moyo viongozi. Ukiwa katibu kwenye kwaya, tunachagua tena kama kwenye kwaya katibu. Mimi nitapata uhamisho, nimeambiwa kuna uhamisho. Sitakuwa hii Dar es Salaam. Kuna uhamisho kweli, una uhamisho. Utakapomaliza kuchagua uhamisho, mwaka umeishi 2025 na 26 na 27 na 30 yupo tu. Lakini vigumu kutubu, maana na hako ni kauongo, si ndio? Sasa tunawaingiza majaribuni. Kumbe naogopa siafu. Ukiwekwa pale ni siafu, watakumaliza siafu. Kumbe wengine huwa wanaogopa kutumia hata karama zao nani, anaogopa siafu. Kuna vifinyo humo, kuna nini. Na watu wengine ukisema kwamba nimesikia we, humshindi hata mkipelekana mahakamani anakushinda. Sema Watanzania ukimpa nafasi kujieleza hata mahakamani anakushinda, halafu na kosa ni la kwake. Kenya hawapewi nafasi Watanzania. Kikamatwa tu ndani, Mtanzania atajieleza tu, atatoka. Na kweli mtu anaweza akatoka, kosa ni lake na kweli amefanya, lakini anashinda. Ndio hivyo. Mdomo kama uko vizuri hapo, munya vizuri, napangilia maneno. Kuna mwingine fundi wa kujieleza, labda ukifika alikuwa kwenye nani, kwenye sungusungu kule kijijini, akasema huyo mwizi. Hakuna huyo kujieleza, hakuna huyo.
Chini chini apate viboko. Ah, jamani nijieleze. Hakuna huyo huyo. Mkimpa kujieleza atashinda. Anapigwa hata kama amekosea, ana haki siku hiyo, ila kule kujieleza kwake na kujulikana kwake hakumpi nafasi ya kushinda. Inabidi wamtandike tu. Sungusungu walikuwa wanatandikwa, walikuwa wanauawa, hata wanatandikwa hata wachawi, sio mchawi. Ila kuna mtu mwingine ameenda akakolezea akakolezea mpaka akatandikwa. Sio wote waliofungwa hapo Ukonga magerezani kwamba ni wana shida. Karama, karama. Tuko na upendo. Tumemaliza upendo. Karama, karama, karama. Hebu songea pale mbele. Ehe. Ehe. Wale waliokuwa na nani na mimi nilifanya dhambi hiyo. Nimefanya mwenyewe hapo. Ni huyo ni yule, yule ni yule, yule ni yule. Haya. Tunahamia kwenye pointi ya mwisho ya kukua kiroho. Kukua kinini? Nilianza kwa utangulizi kwamba Paulo alisema nilipokuwa mtoto mchanga, na alizungumza na alisema kama mtoto mchanga, kama mtoto, namba moja, namba moja. Huwezi kukwepa kupita hapo, namba moja. Mtoto bado. Kuongea kwake kupo, na kufikiri kwake ni hivyo, na kufanya nini, na kuelewa kwake ni hivyo. Lakini kama dhana ya kukua ni muhimu, huyo wakati yule wa kulia ndiye aliyekuwa kikamilifu. Huyu wakati ni yule yule, ila tu unamuona ni mzee, lakini bado ana nepi, anakaa hata mtu mkubwa anaweza kukaa hivyo ukamkuta yuko hapo. Inawezekana. Kwa mtoto sawa, si ndio? Kwa mtoto sawa, lakini mtu mzima mkuta, si utarudi na kurudi kwanza. Okay. Hodi, ukifikaga kwenye nani, usifike tu chwa unaingia. Chwa unaingia kama unafukuzwa na simba. Ukifukuzwa na simba watakusamehe. Lakini kama huna janga lolote, hujaumwa nyoka, hakuna wakukuta. Chwa unaingia. Utamkuta mtu amekaa hivyo, utasemaje? Utarudi nyuma. Ninachosema, ninachomaanisha ni kwamba sio kawaida kwa yule namba moja kawaida. Kwa huyu namba tatu akikaa hivyo, na huyo akitoa shati, unaona hapo shingoni, yule wakati unaona shingoni, ukikua muscles zinalegea. Sasa hivi kuna wenzetu wataalamu wameleta na nani, anaweza ukadungwa sindano ikajaa, si ndio? Ikajaa, ukajaa, ukawa mpya. Hata mimi nikidungwa leo unajaa. Lakini unamuona yule wa kwanza, kile kitoto umekiona kinalia humu, kina miwani, kina miwani, hakina miwani. Sasa yule ana miwani, lakini naona ajabu hapo katikati sasa. Kweli kichwa naona ni mzee, lakini mbona mwili ni hivyo? Point yangu ni nini? Hajakuwa kikamilifu huyo. Kuna kukua, hujakuwa. Sasa tusome maandiko yanayofuata sasa, pointi zinazofuata.
Kukua kiroho. Nimeanza na mstari wa Paulo alivyosema, nilipokuwa mtoto mchanga na alisema kama mtoto mchanga, na alifahamu kama mtoto mchanga, na alifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Wakorintho ya kwanza 13:11. Nimeyabatilisha mambo tokea nilipokuwa mtu mzima. Ameyabatilisha. Alipokuwa mtoto mchanga kama huyo, alifanya nini? Alifikiri, alizungumza, alielewa. Kitoto kitoto. Lakini tokea alipokuwa mtu mzima aliyabatilisha. Kubatilisha ni kuachana na mambo ya kitoto. Sasa pointi ya kwanza pale, na alisema kama mtoto mchanga. Sasa ilibidi nirudi kwenye nini? Kwenye lexicon. Kwenye maandishi ya asili Kigiriki. Kigiriki wanasema ni ile na alisema kama mtoto mchanga ni elaon hos nepios. Kipo hapo nimekiweka. Elaon hos nepios. Ile hos ile katikati, hos ile ndiyo neno kama. Na hiyo nepios ndiyo mtoto mchanga. Lakini elalon ni kuzungumza. Kwa hiyo ni elalon hos nepios ni kuzungumza, lakini nepios kama mtoto, kama mtoto, yaani juu juu. Mtoto anaweza hata unaweza kumkuta mtoto, mbona huyu mtoto anaongea kama mtu mzima? Kuna vingine vitoto kinakupiga swali na, kimefundishwa, kimetumwa au kuna kikitumwa kinaenda juu juu hivyo, kinasema hilo kilichotumwa. Waigizaji kama ni watoto, unapata waigizaji wazuri, anashika, anakalili kama maso zime nani, wewe huwezi ukakalili. Na pointi nyingine ni kuzungumza kama mtoto asiyeelewa mambo kikamilifu. Mtoto haelewi mambo kikamilifu. Halafu pointi ya tatu, kama asiye na maarifa wala kuongea vizuri. Watoto ndio sifa zao. Alipokuwa mtoto mchanga alivyozungumza, na wewe ulikuwa hivyo. Sasa tunaenda na maana ya kimwili, kibiolojia na kiroho pia. Kwa hiyo kukua kwa kimwili na kwa kiroho kunaendana. Kuna ukomavu wa kiroho, kuna ukomavu wa kimwili. Na ndio maana ile picha ya kati tulionyesha kwamba inafanya nini? Ni kama imekomaa, lakini mbona nepi, lakini mbona kitoto kichanga? Ana dalili bado. Maana yake ni hiyo. Sasa tunahama, tunaenda na alifahamu kama mtoto mchanga. Kuna mambo matatu pale. Na alifahamu kama mtoto mchanga. Sasa kwa lugha ya Kigiriki ni ephronoun hos nepios. Ephronoun hos nepios. Ephronoun ni kuelewa au kutazama mambo au kufahamu. Hos ni neno kama, nepios kama hicho hapo nilicho hapo sijakiweka kwangu hapa, nimekiweka kitoto kama hicho. Halafu maana yake ni kuelewa au kutazama mambo kwa akili ya kitoto au ufahamu mdogo au kwa ufinyu wa maarifa. Kwa hiyo kufahamu, ufahamu watu mdogo, anafahamu kwa ufinyu wa maarifa, anafahamu kwa ufinyu. Na pointi nyingine ni nalifikiri kama mtoto mchanga. Na alifikiri kama mtoto mchanga. Kwenye huo mstari wa Korinto wa kwanza sura ya 13:11. Na alifikiri kama mtoto mchanga. Kwa Kigiriki ni iloxmen hos nepios. Iloxmen ndio kufikiri, na alifikiri. Hos ni kama, nepios ni mtoto. Maana yake ni kutafakari mambo au kufanya maamuzi au kufanya tathmini juu juu pasipo hekima. Ndiyo hiyo wanayoita kitoto. Wanaita kitoto. Kitoto. Sasa kwenye mitandao kuna kingine kinaitwa kichitoto. Point inayofuata, vizuizi vya kiroho. Vizuizi vya kiroho vya kukua kiroho. Sasa pale kwenye utoto uchanga kuna mambo mengi. Sasa niseme kwamba tunahitajika tutoke kwenye stage hizo. Sasa hapo kinachofuata tuelewe vizuizi vya kiroho au vya kukua kiroho. Vizuizi vya kiroho ni mambo yanayochelewesha au kuzuia mtu asikue kiroho, ambavyo ni pamoja na hofu na mashaka. Kwenye ule mstari wa Timotheo ya pili sura ya kwanza wa 6 na wa 7 anasema, kwa sababu hiyo na kumkumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Woga, hofu, hofu, hofu na mashaka. Na mimi ni soro. Sijui nitaweza. Wewe simama solo. Mimi ninauma Bwana, naumwa kichwa. Umeanza lini? Yaani nimekuja naumwa tu, wewe hukuniona mwalimu. Hamuyaonagi hayo? Wanajua mwalimu. Yaani mwalimu asipoangalia atakata tamaa. Mnawakatishaga walimu. Muulize ni Boni na wengine. Mnaweza mkawa sisemi msije mkane, mchungaji ameanza kutunyofoa. Ninawapenda. Lakini mashaka na hofu ondoa. Soro, soro, hata kama ukikosea haupigwi fimbo, hauna nini. Soro. Na walimu mjitahidi basi. Simu siwauzi mpaka kuna mwingine mwenye kuchechemea. Mtie moyo, aondoe hofu, ataenda. Hiyo ni sababu ya kushindwa kufanya kuhubiri. Na ndio maana mimi nataka wewe unaweza kuhubiri, aingie hapa ahubiri. Siku nisipo kwa hata Jumatano mchungaji hayupo. Jumatano hayupo. Yaani hayupo mpaka na kwenye miji yenu hayupo. Mnafanyaje huko? Basi ni hivyo. Ukisimama hapa usiseme ameachiwa huyo, yani ametugaragaza ovyo. Hey, hasa twende kwa hatua kwa hatua, maana ndiyo maana ya vipaji na vipawa. Dhambi za mtu zisizotubiwa, dhambi za mtu, ukipata dhambi, unajua kila mtu anajijua mwenyewe na Mungu, si ndio? Hakunaga mtu alienda uani kwa bahati mbaya akagusa cha uani, alafu anatoka anakuja, jamani, habari njema, leo nimegusa cha uani. Alishawahi kutokea mwingine? Ushawahi kumsikia? Wote wana siri kwenye hilo, wana siri. Labda awe mtoto mdogo kama mtoto, lakini wengine wote wakubwa wana siri, hawezi kusema hicho, lakini kipo. Sasa Mungu anakijua na wewe unakijua. Tubu tu. Si Mungu anajua na wewe unajua. Tubu ule ili uwe salama. Basi hiyo limeisha hapo. Halafu ushawishi mbaya toka kwa watu. Ushawishi. Jamani, watu huwa wanapotelea kwenye vilinge. Hata saluni. Mwenzangu, nyinyi si kazi yenu kwenda kumwabudu Mungu.
Huku mnateketea. Mimi ingekuwa mimi. Tuelewane tu. Hiyo mbona kazi ndogo. Huyo mume wako mbona wa kutengeneza kina anatulia tuli. Siku ya kwanza unabisha. Siku ya pili unabisha. Siku ya tatu inaanza kuingia injili pole pole, taratibu taratibu, na mifano ya uongo na kweli. Kuna wana mifano mashoga. Hey. Kuna watu wanajua kuongea mpaka vinatiririka, na macho yanaongea, na kope zinaongea, lips amepaka nini, mpaka unampenda, mpaka na maneno yanakuingia taratibu. Unaanza na kumchukia rafiki yako, na miji huwa inaharibikia kwenye vilinge. Kabisa. Kana kudanganya baada ya kuachwa na mume wako, kanaishia mitini kama kicheche, hukaoni tena. Hasa umekalia nini? Si ungevumilia hayo makucha ya taratibu tu, alafu anakununulia na nini hayo mengine ya kawaida, unamuombea, unafundisha. Lakini msifanye kama alivyofanya mwingine wahubiri wa Pentecost akasema, kama mtu hajamwamini Yesu ni maiti, ni maiti, ni maiti. Wale mmeolewa na watu wanaume hawajamwamini Yesu ni maiti, mmeolewa na maiti, na maiti. Sasa mmefika mahala mume huwa anaviweka kidogo kapombe kidogo, anaanza zake. Ndio maana leo mchungaji Kuhanda ametuhubiri kwamba ni maiti, niwe ni maiti, unahangaishwa na maiti, na maiti. Kuja kushtukia akaruka kaanza kukwidwa, kukwidwa, kukwidwa. Anapiga makelele akamuita, nenda mchungaji, balozi na nini. Kesi ilipoanza, amenipiga, ona ngeo, ela nini. Alipoitwa, wewe umempiga kwa nini? Mimi ni maiti. Muulize, mimi si maiti. Maiti nayo inapiga. Maiti inapiga. Wewe usitutanie. Muulizeni, mimi maiti. Kama nani akasema mimi aliniambia maiti, ndio amefundishwa na mchungaji wake Kuhanda huko, ameniambia. Nikaona ngoja ifufuke hii maiti imkwide. Nikafufuka. Sasa wakati mwingine sasa ndio hiyo, unaishi kitoto zaidi, hujakomaa. Kila kitu unachokipata unapitiliza, kila unamwaga upupu huko, yani kila mtu. Yaani kama mnakijua vile vimdudu vyenye dimu vile vyenye na kina kikafuatilia kanaangazia huku, unakaonea huku, unakaonea hapo, kana usiku kanamia moto wake, mwanga wake, kana nani. Sasa wakati mwingine watu wako hivyo, amejaza maadui kibao, yani kila mtu kwenye kijiji ana watano tu na anajiona bora sana. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo tu. Chitoto, hiyo manake ni utoto. Halafu mafundisho potofu linawapigilia tu. Kiboko ya wachawi. Mezimisi 500,000 za Watanzania wajinga. Kiingilio. Yaani unaambiwa hata kuna maombi ya 5,000 na ya 1,000. Amina, si 1,000 tu. Na ya 100,000. Watu wanajimwaga milioni, nipate ya milioni, maombi ya milioni. Unaliwa. Yeye ndiyo Mungu. Yaani grade ya milioni ya ngapi, ya ngapi? Wapo wanafanya nini? Mafundisho potofu. Yaani unadanganywa kwamba utakuwa tajiri, endesha gari huu, weka gia, utaipata hivi karibuni, halafu toa mafungu yeye ndiyo anajenga hilo gorofa.
Yeye ndio anabadilisha, amefikisha magari kuhanda huyo mtumishi amejaza. Yaani wewe unaliwa tu, unaliwa tu, unaliwa tu. Yaani akili yako chitoto kabisa, umekaa hivyo hivyo. Yaani unapokea mshahara, unagawanya kwa kuhanda huko 2000. Kule sio 2000, utarudishwa. Kule ni kuanzia 50. Huko haturudishi. Lakini ni utoto. Sio kwamba nini, ni utoto. Mungu hawi kwenye dhehebu. Mungu anakuwa kwa mtu anayemtumaini kiukweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vizuizi hivi vinaweza kumfanya mtu awe baridi kiroho au kupoteza nguvu ya kumtumikia Mungu, kukosa furaha ya kiroho. Mfano ni Samsoni, Waamuzi 16:1 mpaka 20, hatusomi pale. Lakini huyu Samsoni mtumishi wa Mungu, mnadhiri, amepewa karama ya kwenda kutumika kwa kuwasaidia kuamua wa Israeli. Amepewa nguvu, lakini zimefungwa kwenye nywele zake, ni siri yake. Amejitahidi sana, amejitahidi sana, amejitahidi, lakini wakamtafuta, wamemtafuta, mwisho wake akaitoa ile siri. Jamani, kila mtu awe na siri yake, siri yake na Bwana. Mmesikia wameimba siri ya nini? Siri. Mmesikia siri, siri yako na Bwana. Na mwingine akasema nina siri naye Yesu anifanya niwe jasiri. Mnasikia? Watu siri, uwe siri na Mungu. Si, naweza nikamuomba Mungu nikajua huyu hanifai. Sio umchukie, umkwepe, usishikamane naye kabisa. Unaweza dhambi ikakupofusha. Nilisemaje huko nyuma? Nirudie kwa kifupi tu kwamba hakuna dhambi mbaya. Dhambi zote ni mbaya. Mbayest kwa point moja kwamba uasherati, uzinzi, hizi zingine unatenda nje ya nini? Ya mwili wako. Uasherati, uzinzi na mambo ya zinaa ni kugusana, ni dhambi ya kindoa. Hata katika utu vinafungwa. Sasa jua huyu mtu uliyemkabidhi mwili wako, unaujua usalama wake? Kama alilaaniwa huko nyuma, hiyo laana inakupata na wewe. Si umeweka agano naye, inakupata. Inakupata. Na ndio maana huwa tunasema kwamba ndoa ifungwe kanisani. Tunapofunga tunavunja, tunaunganisha, tunatakasa, tunavunja, tunaharibu hizo, kila mtu ana nani, tunalitia jina la Bwana, tunaharibu kabisa kila kitu. Kwa hiyo sasa dhambi inaweza ikakufanya mtu mwingine alimwacha mke wake. Kilichotokea, alikuwa na duka likaisha. Yaani ni kama anauza kinyesi mle. Akaleta mfanyakazi mwingine. Yaani hakuna. Ameleta hakuna, likaisha pyu. Ni nini? Kumbe yule aliyeingia naye uasherati mpaka nini? Kumbe shida ni hapo. Rose Muhando akaimba, umejiloga mwenyewe. Unaenda kwa waganga, umejiloga mwenyewe. Ile dhambi inaharibu maendeleo ya watu. Kama unataka kuwa masikini, Mke wako huyo huyo, mume wake wako huyo huyo, anatosha huyo. Atakasishwe tu. Kama ndoa ibarikiwe. Mimi nakubariki kubariki hata kama huna lolote, usilazimishe ukumbini. Hata hapa Jumapili kama ni shida watu hawatakuwepo Jumapili, tunawabaka hapa hapa, tunaye nani baada ya ibada chap.
Tuna kitu kikubwa sini vika pete na kuomba. Ni sawa na yule aliyeenda kwenye ukumbi huko. Sasa huna budget ya kwenda huko kwenye ukumbi eti ukae hivi. Hamna. Mimi niko radhi hata Jumapili hapa wako hapa wataitazama tu, watanisikia kinani, nawaambia jamani, mchungaji amesema usiende, usiondoke mpaka nimalize. Kimaliza tu ukiondoka ondoka, na yeye anaondoka, hata kama ni pikipiki inafungwa. Ni ile ile tu. Kwa hiyo niwaombe, uhusiano mkuu baina ya karama, upendo na ukomavu wa kiroho. Kuna uhusiano gani? Hivi vyote viwili vitatu. Moja, karama ni za muda, lakini matumizi yake sahihi hutegemea upendo na ukomavu wa kiroho. Ukisoma huo mstari anasema huo mstari utausoma uone. Wakorintho ya kwanza, ni Wakorintho ya kwanza hapo sikuandika. Sura ya 13 mstari wa 8. Ndio, yani upendo ndio utimilifu wa kimungu. Pointi inayofuata, karama zinapaswa kuchochewa na kutumiwa kwa ujasiri katika upendo na ukomavu wa kiroho. Karama hizo zinapaswa zichochewe, lakini kutumiwa kwa ujasiri katika upendo. Karama zinatumika kwa upendo. Pointi ya tatu hapo, karama pasipo upendo si kitu kama Mungu, kwa Mungu wala kwa watu. Yaani kama huna upendo, nisikilize vizuri. Antiokia mnaweza mkaimba sana vizuri. Hiyo visimu mnaweza kuimba sana vizuri. Lakini kama kuna mtu yaani ukimuona unataka kutapika, jiulize wewe mwenyewe. Shida iko kwako, haiko kwake. Mtu akikukosea, hata kama mimi nimekukosea ukagafilika, wewe ndio utakuwa na shida. Shida pia mimi kama sitaki kutubu, zitakula kwako, itasoma kwangu. Ya kutokutubu itasoma. Na wewe ya kuchukia, ya chukia itasoma. Wote zinasoma. Hakuna anayepata ahueni. Wote zinasoma. Kama ni fimbo huku zinapigwa, hujatubu. Huko zinapigwa, umefanya nini? Umechukia. Si maandiko yanasema msiposamehe. Si kuna nyimbo hii kama nyimbo si mnazo. Msiposamehe basi, usipotubu basi, usiposamehe ukiendelea kufanya maovu, usiposamehe ukiendelea, usiposamehe ukiendelea, yani ni msumeno chwa, unarudisha tena, unakata chwa, unaendelea chwa, hakuna anayepona pale. Kwa hiyo sasa hata katika siseme kwamba amewasonga tu kwaya, si wasongi na wapenda, ninarudi hata huko kwenu. Lakini sisemi huko kwenu, hata mimi inakula kama nitafanya haya ninayosema. Yaani eti kutwe kwenye nani hapo. Hapo mchungaji unafanya nini unaloa? Nipo niliona nikate kona kwanza nilitie jina la Bwana. Unalitia jina la Bwana kwenye umande. Mbona kuna sehemu nyingi? Hilo ndio jina la Bwana unalitia. Mbona Roho anajua? Mbona anakutathmini unajua? Hivyo ukinitathmini, ukinifunga macho hapo unifikirie, hivi huyu mzee Kuhanda huyu nimemuonea wapi? Wapi? Ina nini? Hebu nipeleleze huko. Kama ndio skendo zangu hizo, ni kujidanganya. Kwa hiyo tuliambiwa kwamba, tulifundishwa kwamba unapohubiri wengine anza kwanza ujihubiri mwenyewe. Ndio wengine wanasema nilikuwa napiringisha magogo ya injili yanawaangukia, nilikuwa naona Unapiringisha we nani? Wewe hayakupilingiti, uongo. Uongo huo. Karama pasipo upendo si kitu. Kukomaa kiroho ni kuweza kuchochea na kutumia karama kwa nidhamu na busara bila woga.
Na upendo ndicho kiini cha ukamilifu wa kimungu, yaani ukomavu. Ukisoma ile ya Efeso tumeshaisoma. Pointi ya mwisho, upendo ni namba moja kwa karama. Sio karama inatangulia, ni namba moja. Sasa hapa kuna wenzangu wanaenda taratibu, mimi nimeshahama hapo. Chochea moto uliomo ndani yako. Kitabu hiki kinasema hivyo. Chochea moto uliomo ndani yako. Maana yake ni karama, imani, neema, yani vile Mungu alivyokujalia umeumbika. Au semi asante. Umeumbika, umepata, yani ulivyo pale, una vitu na nini. Yani kuna kitu, kuna wito, kuna nini. Usije ukazimika, chochea, chochea. Sasa pointi yetu imeonekana. Sasa hapo ukinani, na mimi ni mtaalamu, nimeunganisha, nimeona, nimechukua hiyo hiyo. Na mimi ni mtaalamu, nipe maua yangu. Nimeunganisha. Hapa kuna somo hapa. Kuna hao watu hao kale waliko kashikilia kale, tabasamu hayo ya nguvu. Yule mwingine anafumba na macho, mbona anabakia kama mwenyewe pale mbuzi. Yaani huo moto unawaka, ndicho karama yako, ndivyo vitu ulivyo navyo. Chochea, chochea. Mimi niko radhi hata kama ni nataka na mimi nihubiri. Kama sijakuona tutafanya tu hata ka study tu, nitaijua tu karama. Mimi nataka kujua karama yako. Ukijificha haya, lakini karama ni muhimu, chochea. Sasa hapo angalia hapo, huo mti mnara hapo ni chochea imewekwa mkononi. Hapo kuna mti, kuna moto, lakini ni MOTO. Sasa hiyo M ni M iliyopo hapa chini kushoto, mission, yani utume. Una wito, una utume kwenda. Ndugu zangu wapendwa, sikiliza niwaambie. Na hata hapa nimeambia, nikamwambia leta barua. Kuna mwanafunzi mmoja kutoka NASA Theological College, wakimaliza huwa wanatumwa field mwezi wa 8 na wa 9. Aliniuliza, amenipigia, mimi ninapenda nachagua kuja Ukonga kufanya field yangu. Yaani akija ni jembe kila leo, anavuta kokolo, mpeleke kila mahala kwa kila mimi nafikiri kama ataleta barua, nafikiri kumkaribisha hata mmoja tu anamlisha. Yaani ukimpokea mtumishi wa Mungu, yaani hawezi kukosa pa kwenda. Yeye ni nauli ya kuja yake, ila ya kurudi. Na mapochopocho ukarimu na wenyewe unalipa. Lakini atakuwa tumepata jembe. Tumepata jembe, tutalima sana. Sasa hivi si unaona niko kama peke yangu. Jasho kweli natoka. Mkamataga na mama mchungaji. Sometime na wakamata na kina mama wengine na wengine akina baba wale nani. Tunaenda. Wanazijua hizo ruti. Wakati mwingine ni jasho kweli. Hata kama ni gari na matope wewe. Ha, ni kweli twende. Tununue tu ule usafiri. Ni siri, ni siri. Siri. Siri ya maisha kale ka usafiri. Yaani hebu jiulize. Hakuna Phoenix, hakuna pikipiki, hakuna vyote. Yesu, Yesu, kipindi kile Yesu kanyaga panda mpaka na Yesu unapanda Yesu. Enzi za Yesu zina nani? Oh, sio. Na kanisa liko miguuni kulifikia. Na ukifika sio mpaka uhasarike kununua, si mapochopocho manini. Be yourself, ulivyo ndivyo. Wakati mwingine huwa tunawashtukiza tu, basi nimefika. Ah, baba mchungaji, si ungeniambia.
Kwani nakuja kwa nani? Si upo, nimekukuta wewe ndio lulu, nini kingine? Na Yesu akasema. Kwa hiyo sasa utume, ninazungumzia utume, mission ni kwenda kazi zilizopo. Halafu inafuata o ni moto, ongozwa na Roho, usiende bila Roho. Tujifunze kumwomba Roho Mtakatifu. Halafu inafuata nini? T, toba, mabadiliko. Toba na mabadiliko. Tutubu dhambi. Yaani mtu ambaye atakuwa moto wake unawaka lazima awe na mzigo wa utume wa kuwafikia watu. Mimi kwa kweli karama yangu ni kuwapenda watu. Yaani hata kama ungenitukana ungenifanyiaje, mimi ndio ninaongeza upendo. Yaani ndio naongeza. Yaani ukichukia umenikaribisha. Yaani ukinichukia umenikaribisha, ninaongeza. Yaani sio kama kinafiki, nakupenda. Sisemi kama ni nyinyi mmenichukia. Ninatolea mfano tu. Sijaona mtu wa kunichukia. Lakini hiyo ndio upendo ulivyo. Na moto, ongeza wafuasi. Ongeza wafuasi. Maana yake watu waje wamfuate Yesu. Wewe ni wakala, wewe ni wakala wa moto. Wakala wa moto. Moto usizimike, moto usizimike. Na nguvu ya Roho Mtakatifu, imani katika Yesu Kristo, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribia kumaliza semina ya siku ya wiki nzima hii. Nimeipruni. Kazi za mawakala ni nini? Mawakala wa moto, mawakala wa vipaji, wa mawakala. Sisemi kwa kujisifu, nitoe mfano tu. Mtanisamee kama ameanza kujisifu na alikuwa anakataa. Sasa nifanyeje? Ninatumia mfano. Ukitaka kanisa lisonge mbele, liende vizuri, uwe kuhani wa vipaji. Mimi nilichagua cha kwanza ni kwaya. Ndio maana hata nilipofika nikasema ni kwaya katika kanisa na kanisa katika kwaya, sio kwaya na kanisa. Ile dhana ya kwaya na kanisa huwa wanatengwa sana. Mchungaji au kiongozi anabaki, mtaniona. Yaani anaangalia vimakosa yake nani, ni nini tu? Ni mguu tu kukanyaga humu. Yaani anapiga, yani kwa sababu anajua hao ni kwaya, sio kanisa. Kwa wengine hakanyagi hivyo, anakanyaga tu. Hata hawaombei, hata hawataki mema, hata hawashauri, hata hajishughulishi nao. Wamekuwa kama yani mtoto haramu. Ukimkuta anakula kinyesi, unaongeza, unachuchumaa, unamuongezea na kingine. Si haramu, si sio wa kwako. Wakati mwingine unaweza kumuona hufanyi haki, maana unafanya hivyo kwa sababu huyo si wa kwako. Si wa kwako, hata kama amekosea. Hata nikisema hata wewe mwenyewe hapo, hata mimi, kama kuna watu pengine walivumilia, wakanivumilia mpaka niko hapa. Kuna watu walivumilia huko, walifanyia 1 2 3 4 5, sijafika hapa kama hivi eti mimi nikajisifu nikaanza na kuvuta ndevu hivi mimi. Hakuna kitu kama hicho. Sasa wewe kwa nini usiwavumilie na wengine? Usizalishe wengine na wao wakawa? Kwa hiyo sasa sio sawa. Kwa hiyo misheni au utume ni kuishi kusudi kula kutenda kazi ya Mungu. Unaliishi hilo kusudi, unaishi, ndio misheni. Unakuwa na mzigo, unakuwa na mzigo. Hilo kusudi ni katika familia, katika jamii na mataifa, kupeleka injili kwa watu mbalimbali, hata katika familia yako. Familia yako. Halafu kwa sababu tunaunganisha na upendo, maana yake ni kwamba mimi huwa ninasema kwamba ninapotenda jema, ninapompenda mtoto wa mwingine, yani mimi watoto huwa ninawaona kama vile, yani kama vile ni wa kwangu, kwa sababu ukitenda hayo, hiyo ndio kafara ya watoto wako kufanikiwa na kufaulu. Mfanikishe huyu uone, mfanikishe huyu uone kwako, ili ufanye Vizuri kwako, fanyia kwa wengine, field kwa wengine. Unapofanya kwa wengine, unafanya na kwako. Hiyo ndiyo kanuni ya kimungu. Basi mtu mwingine hawezi kuikubali. Na ongozwa na Roho, kuishi kwa kutii uongozi wa Roho Mtakatifu. Toba na mabadiliko ndiyo ile tuliyoiona, na ongeza wafuasi tumeiona. Sasa hapo tuna hamu, tumeelekea kumaliza. Sasa kuna moto na moto J. Moto na moto J. Sasa moto J ni huu. M ni mwaminifu katika maombi, kuwa mwana maombi hai. O, ongeza ufahamu wa neno la Mungu, jisomee neno la Mungu. Na kipindi hiki hapa ninahubiri, ndio tunajua nini kinatakiwa tufate na tufanye. T, tumia karama au kumtumikia Mungu na wengine, yani kugusa wengine. Tumia karama, karama yako uitumie, ichochee uitumie. Halafu ongoza, ongoza kuwatia moyo wengine. Halafu J ambayo haipo kwenye moto ule wa kwanza ni jenga maisha yanayoonyesha moto wa Kristo, yani moto wako usizimike. Halafu sasa point inayofuata ni kwamba moto na moto J vinaleta picha kamili ya maisha ya kiroho yaliyo hai yenye msingi thabiti wa neno na utii wa kila siku kwa kila siku unaodumisha moto wa imani ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofika kwenye hitimisho, halafu nitasema machache. Mwisho kabisa, ninapenda kulisisitiza kanisa kwamba tuonyeshe kwa nguvu na mshikamano thabiti wa karama, upendo na kukua kiroho. Tuishi kwa kusudi la Mungu na kugusa maisha ya wengine wengi, tukiwafikia popote walipo pasipo upendeleo, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na zaidi ya yote, tuishi maisha yenye toba, utakatifu na mabadiliko ya kiroho. Hii ndiyo conclusion, na hii conclusion ninapenda niifanye kwa namna hii sasa. Sijui nikutume, naweza kuingia hapo ofisini kwangu, kuna kasonzo kama hako kaleti. Alafu tumalize kwamba kanisa la Ukonga, leo nimefundisha kwa taratibu. Kanisa la Ukonga ni kanisa zuri kabisa, ni kanisa zuri, lakini ninachelea, utoto unaweza ukawa mwingi. Sina uwezo wa kupima kiwango cha utoto, lakini nina uwezo wa kuwasihi kwamba kila mmoja ajitahidi kukomaa. Usikwazwe na mtu yeyote, ndiyo ikawa yani ukajivuruga. Kuna kukwazwa halafu ukajivuruga. Usijivuruge. Mungu anakupenda na Mungu yuko na baraka kwa ajili yako. Usijivuruge. Hata kama ninadiriki kusema, hata kama mtu amekukwaza, achana naye, sio kwa kumchukia na kwa kumtafutia sumu afe nisimuone duniani. Ndio utakuwa umejivuruga kabisa. Kuua tena, kuua tena. Hey, hapo sikushauri. Kutukana tena, kumpiga mateke tena, sikushauri. Ngumi moja kali ya kumweza ni maombi. Muweke mikononi mwa Bwana. Maombi yanaweza. Mungu ni mwaminifu sana. Kwa maana hiyo sasa, tuwapende watu wote. Tukiingia huko vijijini, kuna watu wanaudhi, lakini sometime na sisi tunaweza kuwa tunasomeka tunaudhi. Naomba, mimi nawasihi, kanisa la Ukonga nalipenda. Yaani Simchukia hata huyu. Na hata mtu akikosea akianguka, basi ni zile taratibu tu za hivyo za, lakini maombi yangu ni kurudi akae vizuri. Naomba wakati mwingine mpaka hata machozi. Kiona hata vikundi vyote, iwe cha kwaya, iwe si cha nini, watoto wote, hata SACCOS tu vikoba hivyo. Mimi naamini kabisa shetani akiingia pale, hapa tunavurugika kabisa. Kwenye hela tunavurugika. Akiingia humo ofisini, kwenye uhasibu humo, kwenye hela tunavurugika hapa. Hakuna atakayekuwa na simile. Lakini naomba na kuwaombea, kama kuna rafiki wa kuwaombea na kuwapenda wengine, najipendelea mwenyewe, najitoa. Nifuatilie mpaka nitakapoondoka, kama utagundua. Mtu mnafiki atafanya unafiki, lakini kuna saa atarudi kwenye uhalisia. Hawezi kujiona, utarudi ile nani, itarudi, utamkamata tu. Mtu mwasherati na nini, hata kama anakupita tu, huyu mtakatifu kweli, wewe nenda naye tu. Kama amekolea sana havuki, yani mwaka mrefu utamjua tu, kwa sababu kuna kitu kile cha uhalisia. Kwa maana hiyo sasa mimi ninasema kwamba tuachane na mambo yoyote linalochukiza, hata kama linakushinda wewe, eti muombe tu Mungu akusaidie. Usigombane wala na mhubiri na nani anasema, achana naye. Wewe na Mungu, wewe na Mungu, mwambie Mungu. Kwenye nani nimeona maombi mengi, ni mengi kweli, nimeyafunga kwenye nani humu na nyingine hii na nyingine hii nikayafunga. Nimeomba mwenyewe, lakini ninaomba sasa pia leo tutaomba, kanisa tutaomba. Nani ili ianguka ikaharibika, lakini ni shauri naendelea kusihi kwamba usilete sadaka humu ukaweka laki humu. Seme nilikuta 10,500. Kama kuna mtu aliweka zaidi ya hiyo haikuwemo. Umenielewa? Siseme kwamba mchungaji sasa anatukamata wizi. Ni wawazi ili tusirudie makosa. Lakini pia taomba tutatengenezwa karatasi zichanwe vizuri, zile nyeupe zile. Usiende ukaokota karatasi kwenye jalala ambayo labda mtu alitumia huko toilet huko uwani, wewe kwa sababu unakaandika hapo tena ukaileta huko. Chombo hiki kitakatifu. Kwa hiyo tutaweka karatasi mpya humu. Nani? Hii ni huduma nzuri, inawezekana. Kuna mahitaji ya watu humu. Na mwingine akawe kama mstari. Sijajua kama alikuwa hakuweka hitaji, akaweka namba ya simu. Sijajua kama alikuwa anajaribu kuona kwamba hii mchungaji atapitia kweli au nani. Ningempigia haipatikani. Akaweka namba ya simu. Ameweka humu namba ya simu. Na ninayo nina nani? Pigia haijapatikana, labda atapatikana, tutaongea shida ni nini, lakini nilimuombea. Na tuamini kabisa ya kwamba tunapoomba Mungu anasikia. Mungu sio kiziwi. Mimi ninaomba hata yale ambayo hayajawekwa humu, naomba hata kama ni ya kwaya ni ya nini, naomba. Kuna wakati wa kutulia na kuomba. Sio wakati wote unatulia, kuna mambo mengi sana. Wakati mwingine unaenda kuna umechoka, kuna kuchoka. Na uzee unatukimbilia, ndio tunasema kwamba baadaye ni kustaafu. Sije ukaangusha unaweka ushirika mtakatifu alafu unadondosha. Umeng'ang'ania tu. Msemo wa Wasira, yupo, amekuja nani, yupo, yani yupo. Sasa hiyo haifai. Niombe sasa kwamba tunasimama na kuweza kuomba. Kama kuna wazee wa kanisa tutakuja tushike hapa, na mimi nimeshaomba na kuomba na kuomba, na sisi pia tutaomba. Na hii ndiyo kazi yetu sisi sote, wote tuko makuhani.
Kuna mtu ana karama ya kuponya, kuna mtu ana karama ya kuna watu wanahitaji viwanja, wanahitaji nyumba, wanahitaji usafiri kama gari, wanahitaji wafike chuo kikuu, wanahitaji, kuna mahitaji mengi, sio mpaka niyataje. Alipoweka hapa tu, yule mwanamke alisema nitagusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Alikuwa mwenyewe na kidole chake na kujipenyeza penyeza. Yesu hakujua, watu hawakujua, akagusa, shida zake zikapona, alijulikana. Kwa hiyo siseme kwamba sasa humo mimi hata naomba humo, naombea hilo, mbona sijui kilichomo. Anajua Mungu, yeye anataka sauti yako. Hiyo sauti yako ni upendo. Sasa watu kupendana ndio kamilifu wa kimungu. Mimi ndio ninampenda sana Mtume Yohana. Ameeleza swala la upendo mzito kuliko vitabu kama vyote. Na yeye alikuwa kwenye kifua cha nani? Cha Yesu, ambaye alisema kwamba Baba wasamehe maana hawajui wanalolitenda. Wanampiga. Wengine wangesema teremsha radi, chapa huyu, laana kama zote, lakini yeye na ninaomba tulifanye hilo hivyo kwa imani kabisa. Mambo yanaenda kwa imani. Chochea karama yako, chochea karama yako. Na Mungu ni mwaminifu, na Mungu mwaminifu. Na niwaombe sana tunapoomba, kuna wengine wametoa maombi ya kwamba napenda niwe nimtumikie. Kuna watu wamesema napenda watoto wangu wamtumikie Mungu. Very good. Very good. Wasiwe machangudoa, wamtumikie Mungu. Kuna hela huko, kuna ajira huko. Mbona mimi silali njana wakati namtumikia Mungu? Mbona tuko pamoja nanyi? Ni ajira ya Mungu, ndio maisha, lakini kazi ufanye ukiwa mzembe ndio hivyo tena. Kwa hiyo kuna watu wana mahitaji ya, wameomba, wana nani, wana viwanja, wana nini, ni mengi, ni mengi. Mungu anayajua. Kwa hiyo tunaomba leo. Na leo ni siku ya Pentekoste, kilele cha Pentekoste, na Mungu atasikia sana. Lakini pia tuombe tunapoomba mwaka huu, tani kwenye mwezi wa nane, kamati ya Injili na Waalati, mwezi wa 8, tufanye nini? Tutimize hiyo, tuende tuhubiri Injili. Watu wa machimbo jiandaeni, Segerea, tafuteni mahali. Mimi hata kama hawapo wahubiri, mimi nitakwenda tu aidha na UVC, na UVC tu, chapa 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 chapa, mna pause kidogo, napitisha neno, alafu mnaingia chapa, watakuja kuangalia mnavyo. Si niliwaambia kwamba ninyi kama tausi mwenye manyoya ya rangi rangi ya dhahabu na nini, watafuata tu hizo. Na makao ya mbinguni, yule mji Yerusalemu umejengwa, umepambwa kwa lulu na ifanane. Niliota hivyo, sio kwamba nime nani, niliota hivyo na mimi huwa ninataka nikashika hiyo nikaanza kuombea hii UVC itakuwa tausi ile zaidi ya ambayo ni gold inaenda. Sifikiri siwapendi, ninawadimaya sana. Mtaenda. Niliota Antiokia, nayo sikuota kama Antiokia, niliota kama nyota imechomoka. Kwa hiyo hapa tujiandae kuchomoka. Tunaenda kwa unabii huu. Mtu mwenye imani atasema amina, lakini lazima iwe. Kwa hiyo tunaomba na tutaenda na tutahubiri injili mwaka huu, hata kwa viazi tu. Ama gharama ya mamilioni ya milioni, achana nayo. Hata kwa viazi tutahubiri. Hata usinilipe mimi nitahubiri. Au hatulipagwi. Kwa hiyo niwaombe sasa tusimame.